الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotutazama katika YouTube yetu Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza kwa kifupi, lakini makusudio ya mazungumzo yetu ni kumpongeza. Tunampongeza kiongozi mpya wa taifa la Waajemi ambaye ndio kiongozi mpya ambaye sasa atawaongoza Waislamu duniani. Huyu tunamwita sio kiongozi wa Ajemi. Unaposema kiongozi wa Ajemi, mimi naona unakosea katika maana yake. Kwa nini unakosea? Kwa sababu hawa Waajemi wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu kasema zitakuja zama ambazo Waajemi ndio watakuwa nani? Waajemi ndio watakuwa viongozi ambao wataileta dunia wataipeleka katika mstawa wa kitu gani? Mstawa wa utulivu wa haki. Wataipeleka duniani, dunia wataisababisha ipatikane mstawa wa haki, upatikane uadilifu ndani ya dunia. Allah mwenyewe kwa kutaka kwake. Hii hali mwelewe, waliofikia Waajemi sio kwamba ni hali wao wameitaka wao wenyewe au wamechagua wenyewe. Na hawa viongozi wetu tunawaona hawa viongozi wanasimama mstari wa mbele, hawajali maisha yao, hawajali maisha ya watoto wao, hawajali maisha ya jamaa zao, bali wanajali ulimwengu uingie ndani ya yale maneno aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba uadilifu. Kwa hivyo Waajemi sio viongozi wa Mashia. Ukisema viongozi wa Mashia kama vile Mashia na wao vile vile, yani ndio wametajwa kwamba wao kiuhakika Waajemi na hawa viongozi hawa kama Mujtaba Said Ali Khamenei, huyu ni kiongozi wa Waislamu duniani, sio kiongozi wa Washia, na vile vile ni kiongozi wa watu wanaotaka uadilifu duniani. Kwa hivyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tunampongeza huyu kiongozi wetu Mujtaba Said Ali Khamenei, tunampongeza leo Bilal Online TV inampongeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumjalia akashika nafasi ya kuiongoza ile chati iliyosema na Allah kwamba wataiongoza dunia, wataipeleka dunia katika nini? Katika uadilifu. Kwa hivyo huyu ni kiongozi wa waadilifu, kwa sababu Allah amewaleta hawa Waajemi. Amesema Mtume kwamba hawa Waajemi ndio watakaoleta uadilifu duniani. Kwa hivyo tunaposema kwamba wataleta uaminifu duniani Waajemi na kiongozi wao ndio huyu Mujtaba Said Ali Khamenei, basi huyu sio kiongozi wa Wairani peke yao au Waajemi peke yao. Huyu ni kiongozi wa watu wote wanaopigania uadilifu duniani, wakiwemo Waislamu wa mataifa yote, wa madhehebu zote. Kwa hivyo ileweke kwamba Mujtaba Ali Said Khamenei sio kiongozi wa Mashia tu. Ukisema kiongozi wa Mashia basi bado ni sawa, lakini hujaipa uzito wake. Uzito wake ni kiongozi wa Waislamu wote duniani, kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wa Waislamu wote, kama vile ilivyokuwa watu wa Ahlul Baiti ni viongozi wa Waislamu wote, kama vile ilivyo na vile vile ndiyo inavyotakiwa iwe na ndiyo inavyotakiwa isemeshe kwamba huyu bwana Said, huyu kiongozi wetu Al-Mujtaba Said Ali Khamenei, huyu ni kiongozi sio wa Mashia tu, bali ni kiongozi wa madhehebu yote la Kiislamu, ni kiongozi wa watu wote wanaotaka uadilifu. Kwa hivyo tuna haki, wana haki watu waadilifu kusema huyu ni kiongozi wetu, na kama kuna watu wanasema hapana, basi watuchagulie kiongozi, waseme siye kiongozi wetu ni huyu. Utakutia kama hukukubali kiongozi aliyotangazwa miaka zaidi ya 1000 nyuma huko na kitu, alitangazwa kwamba watatokea na wakishatokea hawa ndio watakaoleta uadilifu, na hawa sio wamejichagua wenyewe, hawa wamechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume akatia muhuri wa uhakika kwamba hawa wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na ndani ya Qur'ani imo, na hawa ndio watakaokuwa wanaoiongoza dunia katika uadilifu. Kwa hivyo Ali Said Ali Bwana Ali Mujtaba Said Ali Khamenei si kiongozi wa Mashia tu. Lazima watu waelewe kwamba huyu hakuja kwa ajili ya Mashia.
Hakuwekwa kwa ajili ya Mashia, bali kawekwa kwa ajili ya kutaka uadilifu ndani ya dunia kwa ajili ya Waislamu wote duniani na kwa ajili ya wapenda haki wote duniani. Kwa hivyo huyu ndiyo kiongozi wa Waislamu duniani. Mujtaba Said Ali Khamenei huyu ni kiongozi, tunazuria tena, ni kiongozi wa Waislamu wote duniani, ni kiongozi wa madhehebu zote duniani, ni kiongozi wa wale wanaotaka haki. Hata kama wewe si Muislamu, lakini ndani ya fikira yako unakubaliana na suala la uadilifu. La uadilifu. Na uadilifu manake nini? Mauadilifu manake ni kwenda kinyume na yale wanayoyafanya sasa hivi wa Marekani na Waisraeli. Haya yanaitwa ni mabalaa. Sasa kinyume chake ni uadilifu. Uadilifu ni upi huu sasa unaopiganiwa na kusimamiwa na viongozi wa Waajemi, yaani kila nchi ikae katika maamuzi yake, ifanye vile wenyewe walivyoamua. Sio kama hivi leo tunaona Marekani na Israeli wanafanya wanavyotaka, na yale wanayoyafanya wao ndio wanasema haki, lakini wale wanaokataa wakakubali kutoa damu zao, wakakubali kutoa roho za vizazi vyao, wale wanaambiwa ni watu wa batili. Huu ulimwengu ndio umefikia hatua hii. Kwa hivyo tunamalizia tena kusema kwamba tunasema Mujtaba Said Ali Khamenei huyu ni kiongozi wa watu wote duniani. Watu wote duniani, ana watu wale wa madhehebu zote duniani zinatakiwa ziwe hivyo, ziwe nyuma ya Mashia, ziwe nyuma hapa, waongozwe na kitabu, waongozwe na watu wa nyumba ya Mtume, waongozwe na hawa viongozi. Lakini vile vile tunaweza kuulizana, je, dunia imejifunza nini kuhusu hawa watu? Imejifunza nini kuhusu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya Waajemi? Dunia imejifunza nini kuhusu na viongozi? Kila mmoja leo atasema na atakubali kwamba viongozi hawa wana hekima. Viongozi hawa sio hekima tu, lakini wanathubutu katika kusimamia haki duniani. Ndio viongozi peke yake. Leo Iran Waajemi ndio wenye viongozi peke yake duniani wanaosimamia uadilifu. Wanapata tabu kwa ajili ya watu wengine ambao sio kabila lao wala sio madhehebu yao wala, lakini kwa sababu wao wanajua kwamba wao wamechaguliwa kwa watu wote duniani na kwa watu wote wanaotaka nini, wanaosimamia haki. Tunajifunza nini kuhusu Irani sasa hivi? Kama alivyosema Allah, Waarabu mkikengeuka mtaleta watu wengine na hawa ndio watakaosimamia haki. Kwa hivyo leo kama yuko mtu anafikiria tu, basi bado hajatumia akili yake. Kama yuko mtu anafikiria kwamba yuko mwingine atakayeleta uadilifu hapa duniani zaidi ya Waajemi, kama yuko mtu anafikiria atakayewaangusha Wayahudi na Wamarekani na gurupu lao yote wa NATO, kama anafikiria yuko atakayewaangusha hawa, basi pia amekosea. Hawa wataangushwa na kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo aliyosema kwamba mimi nitawachagua Waajemi ambao kusimamia uadilifu. Kwa hivyo maana yake waadilifu wako waliokuwa sio waadilifu, waliokuwa waadilifu wako waliokuwa madhalimu. Kwa hivyo madhalimu kwa sasa hivi wanaongoza duniani kwa dhulma, wanaongoza duniani katika kuwaumiza watu, wanaua bila sababu, ili tu sababu yao wachukue mali za watu. Ni hawa tuliowataja, hawa wazungu. Kwa hivyo hawa hakuna atakayeweza kuwaangusha, hakuna atakayeweza kuwaondosha katika nafasi zao, hakuna atakayezuia dhuluma zao isipokuwa wale waliotajwa na Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndio watakaosimamia uadilifu na hawa ndio watakaoleta uadilifu duniani na si wengine bali ni Waajemi. Kwa hivyo tujifunze maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yameshakuwa mbele yetu sasa hivi. Kama kuna mtu mwingine anafikiria kwamba eti dhuluma hii wanaofanya Wayahudi duniani na kuua watu na dhuluma hii wanaofanya wa Marekani duniani kuua watu na kuumiza watu na kunyang'anya mali zao, kama yuko mtu anafikiria eti litatokea tepo jengine la kuwaangusha hawa, basi huyo amekosea, kwa sababu wa kuwaangusha hawa Allah ameshasema zamani watakuwa Waajemi. Kwa hivyo tunatarajia sasa zimefika zama za kusimama uadilifu.
Kwa hivyo watu waadilifu wanaopenda haki ifanyikane hapa duniani, kila nchi ifurahie matunda waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio hawa wanataka kila nchi matunda yao, dhahabu zao, fedha zao, madini zao zote wazikamate wao, halafu wao wawagaie watu kama vile kili maskini. Sasa dhamana hii, wajibu huu kwa udhati kabisa Allah amewachagua Waajemi. Kwa hivyo tunashauri zaidi kwamba wapenda haki wote sasa hivi wawe nyuma Waajemi, bega kwa bega na Waajemi, watu wote. Hakuna tena wala watu wasijengee umadhehebu, wajijengee sasa uadilifu. Kinachotakiwa watu waache umadhehebu. Umadhehebu ndio umeshatufikisha hapa. Umadhehebu umetufikisha mahali sasa sisi tushagawika, tushagawanywa. Na nchi zishagawanywa na mali zetu sasa washazichukua wao. Dunia nzima mali zinachukuliwa na nani? Zinachukuliwa na wazungu sasa. Kwa hivyo umadhehebu sasa inafaa tuuvue kama vile mtu anayevua kofia yake ile kushachanganyika chanika chanika chanika, akapata pesa akanunua mpya akavaa ile, sasa anatupa. Kwa hivyo madhehebu sasa ni jambo la kutupa. Tutizame Allah ametuchagulia nani kuwa viongozi wetu na makusudio ya Allah ni nini, na Allah ameshasema ametuchagulia Waajemi na hawa Waajemi ndio watakaosimamia haki. Kwa hivyo wapenda haki wote, wapenda haki wote, akiwa Muislamu akiwa si Muislamu, madhali anataka haki, basi ni juu yake sasa hivi kusimama nyuma ya Waajemi, kwenda bega kwa bega na nyuma ya Waajemi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, na tunatarajia sasa mwisho wa Marekani, mwisho wa wazungu sasa unapiga hodi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.